Wameachana, alienda kulima Njombe, hajaonekana muda mrefu kanisani. Watu wasiokuwa na nidhamu kanisani wakasema ameachana na mke wake. Akasema watu bwana, hivi umri unaoa najioa? Labda kama nimefiwa mheshimiwa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine watu hawajui tabia za umri. Tabia za umri ni hatari kweli. Tabia za umri ukizijua hupati tabu, ni kipindi cha mpito tu, ujue namna ya kukaa na hizo tabia za umri. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hiyo mimi niwapongeze wapendwa, lakini niulize maswali. Tutazungumza hapa, sio kama ibadani. Ibadani tungeruhusu maswali, ibada isingeisha. Hapa tuzungumze. Niulize swali moja tu, huwa napenda kuliuliza sana ili tujue tunaendaje. Hivi Mungu mwanamke mwanamume? Mungu Baba mwanamke mwanamume? Mwanamume. Sawa. Wangapi wanasema Mungu mwanamume? Baba mwanamke mwanamume? Tunaanzaga ibada kwa jina la Mungu Baba, au sio? Mwanamke mwanamume? Mwanamume. Wanaosema mwanamume pate maarifa ya kwanza mpaka Mushi kijana wangu nimemfungia ndoa, Mungu kwake mwanamume. Sawa. Wanaosema mwanamke, wanasema yuko neutral, hajulikani kama jike au dume. Wangapi? Hajulikani. Huyo mtu inakuwaje? Hajulikani kama mwanamke au mwanamume. Amen. Sasa hapa baba ni lugha ya picha. Mungu sio mwanamke, Mungu sio mwanamume, ni lugha ya picha. Kwa kawaida baba ni kiongozi wa familia, sisi ni familia ya Mungu. Mungu akaitwa baba. Amen. Mungu ni roho. Roho hakuna upepo. Roho ni kama upepo. Upepo hakuna upepo jike wala dume, hakuna. Ukipita hivi unasema huo upepo dume, huo upepo jike huo. Umetokea duniani? Hamna. Mungu ni roho. Baba ni lugha ya nafasi, ni kama ya ofisi. Ushawahi kuona ofisi ya baba? Kwamba pameandika hapa ni ofisi ya baba, lakini huduma ya baba si ipo. Ushawahi kuona pameandikwa ofisi ya mama? Ndio maana nakwambia hakuna ofisi ya nabii ila huduma ya kinabii ipo. Hakuna ofisi ya mitume ila huduma ya kimitume ipo. Ndio maana Yesu hajafika mahali akasema mimi mtume mwema, mimi nabii mwema, mimi ndimi mchungaji mwema. Amen. Mahali popote Yesu hajajitambulisha mimi nabii, mimi mtume. Alisema mimi ndimi mchungaji mwema. Na ukiona kanisa lina picha ya mtu, haabudiwi Yesu, anaabudiwa mtu. Na mimi nikwambie, wakati wa Agano la Kale Nebukadneza aliweka sanamu lake. Agano Jipya wakati wa Kaisari Julius mwaka wa 164 baada ya Kristo akaweka picha lake. Watu wote walitaka waweke mapicha yao. Sisi picha yetu ni msalaba. Amen. Alama yetu ya wokovu sio picha za watu. Ukiona kwenye makanisa kuna picha za watu, hapo anaabudiwa mwanadamu. Sisi alama yetu ya ukombozi ni msalaba tu, sio picha ya mwanadamu. Utaweka picha ngapi? Wachungaji wengine sura zetu kama tumelamba ndimu. Utaweka picha ngapi? Picha ya wokovu wetu ni msalaba. Kwa hiyo Mungu sio mwanamke, Mungu sio mwanamume. Na ndio maana kwa sababu ya lugha ya picha tumezoea. Na kwa Wayahudi mwanamke alikuwa hana nafasi. Ndio maana nasema tumepewa mtoto mwanamume kwa sababu ya utamaduni. Sasa mimi niwaambie kuna neno la Mungu na utamaduni. Biblia haikuja kusukuma utamaduni ambao hauna dhambi. Umeuacha uende nao ili neno limulike kwenye utamaduni huo. Baada ya muda ule utamaduni wa giza utaondoka. Bwana asifiwe. Huwezi kwenda kumwambia Mmasai okoka mwenye wanawake 10, 15, waache wote hawa uokoke. Unamwambia okoka kwanza, nuru itamulika, utaacha mmoja mmoja. Amen. Hapa ukisimama ukianza ibada, tuanze ibada kwa jina la Mungu Mama, wewe kabla hujamaliza na la mwana ushaondolewa. Yaani uje Jumapili useme tuanze ibada yetu kwa jina la Mungu Mama. Utamaduni. Amen. Lakini sote tuna thamani hii moja machoni pa Mungu. Haya, niulize swali lingine. Hivi nani alitanguliwa kuumbwa? Aliyetangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamume ni nani? Mwanamume. Wanaosema mwanamume wanyoshe mkono. Wanaosema mwanamke. Haya, twende Mwanzo 2:27. Bwana Mungu akaumba mwanamke na mwanamume, waliumbwa siku moja. Mwanzo 2:27.
Uumbaji kwenye Biblia umetafsiriwa au umeonyeshwa kwenye sehemu ngapi? Kuu tatu. Sasa watu wa theolojia wanajua kwa nini ulitamkwa mara tatu uumbaji. Walioenda vyuoni wanafahamu hiyo. Sitaki kueleza huko mpendwa. Amen. Mwanzo 2:27 wote waliumbwa siku moja. Mwanzo 2:21, 22, 23 mwanamume alianza kuumbwa, mwanamke akatoka kwenye ubavu wa mwanamume. Mwanzo 2 sura ya 5, Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa pili wote waliumbwa siku moja. Mwanzo 2:27 wote waliumbwa siku moja. Mwanzo 2:21, 22 mwanamume alianza kuumbwa, mwanamke akatoka kwenye ubavu wa mwanamume. Mwanzo sura ya 5 mstari wa pili wote waliumbwa siku moja. Haijalishi nani alitangulia, haijalishi nani alimalizwa kuumbwa, sote tuna thamani moja. Amen. Tuna thamani moja. Na ndio maana wakati mwingine wanasema sisi sote tumeumbwa sawa, kama matiti wote tunayo, matiti wote tunayo, ila yamewekwa wapi ndio shida. Tunayo matiti hatuna? Msema mzee vipi? Matiti wote tunayo ila namna yalikowekwa ndio kazi. Amen. Tunayo matiti hatuna? Tunayo wote, tumeumbwa sawa wapendwa. Bwana asifiwe. Na kwa nini ninazungumza habari ya ndoa? Ninazungumza taasisi ya kwanza ya Mungu tangu alipoumba dunia, taasisi yake ya kwanza na tamko lake la kwanza kabisa ni tamko la ndoa. Amen. Wayahudi kama huna ndoa ulikuwa huchangii kwenye baraza lao la Sanhedrin, utalipa mgongo, huna mke, huruhusiwi kusema neno. Zamani kule Dar, kama huna mke hupati chumba cha kupanga, hueleweki, na ulikuwa unaitwa muhuni. We muhuni, hata uwe mstaarabu vipi, huna mke huna mume, chumba utapata tabu. Amen. Kwa Wayahudi kama huna mke kwenye baraza lao la Sanhedrin huruhusiwi kutoa hoja yoyote, hata kama una akili na utatazama kule kwenye baraza, utaligeuzia baraza mgongo kama umeruhusiwa, kama umekaribishwa kama mgeni mwalikwa, huruhusiwi kutoa hoja. Halafu hutaruhusiwa kulitazama baraza, utageuzia mgongo. Na mtu ambaye hajaoa wala hajaolewa haijui ndoa. Ndio maana nashangaa madhehebu mengine anayefungisha ndoa hana mke. Hii ndio nini? Hana mke. Unaujua utamu wa soda kabla hujanywa? Mimi nashangaa na watu wanaenda kufunga ndoa, ujue hajui mapito yake. Sisi kwenye sober house huwezi kuruhusiwa kuwa meneja wa sober house wa vijana wa dawa za kulevya kama hujawahi kuvuta unga. Mpaka uvute unga uende soba, ujue ile arosto addiction, yale mateso yake, kwa sababu heroin na cocaine raha yake, ndio maana hawaachi. Starehe yoyote unaijua duniani inakuwa mara 1000 vile anavyovuta vile. Starehe yoyote unaijua wewe duniani inakuwa mara 1000. Ndio maana hata anasinzia pale, udenda unatoka. Wale wenzio ndio wanajua ana starehe namna gani. Wewe unakasirika, wanakuambia mzee, tunatamani tungekata kichwa chake tubandike kwetu. Ule udenda yuko bonge la starehe. Tunazungumza na ndoa kwa sababu kuna wanandoa. Amen. Watu wanaojua ndoa. Usipojua ndoa nyamaza. Kama huna ndoa nyamaza, usiseme. Hakuna jambo kubwa duniani, muungano wa ndoa sio mchezo, zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Nimemwona profesa mmoja amelala kwenye kibanda cha mbwa. Usifanye mchezo mpendwa, kung'ang'aniana mpaka umri huu. Wewe profesa, nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, ameenda kulala kwenye kibanda cha mbwa karibu mwezi mzima, na kula hataki kula nyumbani, lakini chuo kikuu bonge la profesa. Ndio maana hata ukiwa mchungaji kwenye ndoa break huku utaambia watu pigeni makofi, huwezi kurudi kwa nyumbani kusema pigeni makofi, ambia bwana kawasumbue washirika wako huko. Utafunga breki mwenyewe nyumbani. Lazima apige makofi mtu hapa. Hata watoto waambia kasumbue watu wako huko kanisani huko. Nilikuwa namuona mheshimiwa hakimu mmoja, bonge la mheshimiwa hakimu, watoto wanaogopa mahakama, hakimu mkazi. Lakini akirudi nyumbani ana mume mdogo, anapokea kichapo, anasema utahukumu kule, hapa hatuna koti hapa, utasambamba mwenyewe hapa, uko kwenye ndoa hakuna koti hapa. Mahakamani akiingia koti, nyumbani koti inaishia getini, mwenyewe ananyoka.
Tukasema naye, wewe usilete korti nyumbani, utang'oka meno. Hapa korti yako ishie kwenye geti, hapa uko kwenye, hapa mke. Amen. Alitulia, saizi yuko na mumewe. Bwana asifiwe. Hata watoto wangu wananiambia, mzee, uko kanisani kwako, hapa uko nyumbani, usimamishi mtu hapa. Yaani yule umeingia, simameni. Ah, mzee vipi? Lakini hapa akisema simameni, mnasimama ujue. Amen. Bwana asifiwe. Ndoa ni taasisi ya kipekee kabisa, lakini hakuna jambo la maana na hakuna jambo zuri duniani, hakuna jambo la furaha, hakuna jambo linatengeneza watu kufanikiwa kama ndoa. Ndio maana tunakaa tuzungumze. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Watu wasema kila mtu ana ndoa yake. Sawa, kila mtu ana ndoa yake, lakini tunazungumza, tunamenyana uzoefu. Mie pia nimeoa. Mie sijaoa malaika, nimeoa mwanamke huyu. Amen. Sijaoa malaika, mwanadamu ndio yule yule. Sarakasi zinatofautiana, kila mmoja na sarakasi yake huyu. Amen. Sarakasi zinatofautiana, lakini kila mmoja ana sarakasi yake kwenye ndoa. Hata mwanangu kabla hajaoa anasema kwenye ndoa usizungumze. Alipooa mwenyewe alisema kweli mzee, hii kiboko. Utakomaa. Au unaweza ukajinyonga, unaweza ukajiua, utafeli. Amen. Na mwanamume anayeshindwa au mwanamke anayeshindwa ndoa, ukamilifu wake ni wa wasiwasi. Unahitaji labda kama mtu anataka kukuua, lakini kwa mambo madogo madogo unasonga mbele. Amen. Yuko Mungu aliyekupa zawadi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mara nyingi ningependa kuulizana maswali, lakini ngoja nisome neno kidogo. Pengine jiandae swali hili. Hivi wewe kwa nini umeoa na kuolewa? Sababu ya msingi ni ipi? Pengine nikuulize swali. Kwa nini mpaka umeoa? Siku moja tulipita pale Mwenge, tunashangilia, tuko kwenye gari ya bibi harusi na bwana harusi. Vijana pale Mwenge wakasema, hayo matatizo hayo. Yaani wanaona tumejibebea matatizo. Yaani walituzomea matatizo hayo. Wao ndio wameshindwa, hakuna matatizo. Amen. Ndoa ni furaha. Ndoa ni maisha ya furaha. Ukiona hakuna furaha, kuna tatizo lingine. Ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela. Na wale wanafundisha, unasikia kwenye kitchen party huko, kwenye send off, unasikia tuvumilieni. No, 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 no. Tunda la uvumilivu ambalo tunda la nne kwenye Roho Mtakatifu, Galatia 5:22, 23. Tunda la nne, uvumilivu, ni tunda ambalo linakuja kwenye matatizo yasiyoweza kutatuliwa. Ndio Mungu anashusha tunda la Roho Mtakatifu. Usinitengeneze mimi kuvumilia. No, siko prison. Ndoa ni maisha ya furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Ukaishi kwa furaha na mke wa ujana wako. Amen. Ndoa ni maisha ya furaha. Hivi watu wanataka kuoana hivi, unasema utavumilia nikuoe? Ningekubali kweli? Au utavumilia au ukinioa mimi utanivumilia kweli? Nasema, bwana nenda. Yaani unanitangazia kuvumilia mapema. Uvumilivu kwenye matatizo yasiyoweza kutatulika. Umepelekwa jela, umesingiziwa, hamna jinsi ya kutoka, hakuna. Mungu anashusha tunda la Roho Mtakatifu ili usijinyonge na usimkane Mungu. Amen. Unaumwa magonjwa, uponi, umehangaika, lakini watu wamekwambia twende kwa waganga, unakataa. Roho Mtakatifu anashusha tunda la uvumilivu ili usiende kupiga ramli, ili usiende kwa waganga wa kienyeji, ung'ang'ane na Mungu hata kama kufa, umeng'ang'ana na Mungu wako. Pale linashushwa tunda la Roho Mtakatifu. Lakini maisha ya ndoa ni maisha ya kutatua changamoto, tunasonga mbele. Amen. Ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela. Ndoa ni furaha. Amen. Hivi ungejua kwamba unaenda kuvumilia ungekubali? Ngoja tuiangalie Mwanzo 2:18. Hebu tuisome hiyo. Tuanzie hapo. Natamani tuanzie hapo Mwanzo 2:18. Alafu tutaenda Mwanzo 2:24. Alafu tutaenda Mithali 19:14.
Alafu tutaenda Mithali 18:22. Nitataja polepole tu. Amen. Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hili ni wazo la Mungu, sio wazo la mwanadamu. Ndoa ni wazo la Mungu. Amen. Ndoa ni sauti ya Mungu. Ndoa ni neno la Mungu. Si vema mtu huyu awe peke yake. Na mara nyingi mchungaji wanapenda kusema hakuna mahali kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo Mungu alijikosoa alipomuumba mwanamume peke yake. Akasema si vema. Soma maeneo yote, ikawa asubuhi ikawa jioni ni njema, ikawa asubuhi ikawa jioni. Alipomuumba mwanamume peke yake, ndipo mahali kama Mungu ambaye hakosei akajikosoa akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Maana yake ndoa ni vema. Wanaosema ndoa ni kosa, kuna mapungufu makubwa. Umeolewa na mtu vema, umemuoa mtu vema, na ndio maana mmeoana. Ingekuwa kosa, wale kosa wote hamkuoana. Uliye naye ni vema, ila wewe hujui kukokotoa hesabu ili upate vema. Amen. Kokotoa hesabu. Huyo huyo mwanamume akokotoa 2 jumlisha 2 gawa kipeo pai mpaka upate vema. Cha. Wewe unakokotoa kwa wakwe, utapata 0 plus 0. Amen. Huyu ndiye vema. Wengine wote kosa, waliopita kosa. Huyu ndiye vema. Sasa lazima ufike kwenye kiwango cha vema. Wewe ndio unayekokotoa hesabu ya kupata huyu mtu vema. Wewe muda wote unamtengenezea kosa. Mimi simuelewi huyu, sio ametokea wapi huyu, mimi nina tabu naye. Wewe hiyo unatengeneza kosa, hesabu unafeli. Tengeneza vema. Mwambie mke wako wewe ndio vema.